Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of our Defense Forces, my fellow Cabinet Secretary present, Principal Secretaries present, members of Diplomatic Corps, if they are here, development partners, distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. My work here, Your Excellency, is to highlight key deliverables of the Hustler Fund. But before I do so, let me, Your Excellency, welcome and thank you for you joining us today as we mark the second anniversary of the Financial Inclusion Fund, the Hustler Fund, which is a bold and transformative initiative that embodies your government's commitment to empowering millions of Kenyans and catalyzing economic transformation at the grassroots level as per bottom-up economic transformation agenda. 2 years ago, Your Excellency, this fund was launched by you with a singular vision of providing acceptable, affordable, and inclusive financial services to underserved segments of our population. Today, we gather to reflect on its impact and reaffirm your government's dedication and commitment to your promise to the people of Kenya. Allow me to share some of the remarkable achievements that define the success of this initiative. One, as today, so far, the money that has gone out is 60.5 billion Kenya shillings. Out of this, the beneficiaries are 24.7 million Kenyans, of which 8.6 are repeat customers. Wale wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, na wale walikuja safari moja na wakakimbia, nao sasa ndio marafiki zangu, nitakuwa nawatembelea. 16.1 million. Hao walikuja mara moja na wakapotea, nataka ni watafute tutembelee pamoja. Of these borrowers, Your Excellency, 48% are women, 52% are men, and in total, 61.2 are youth. So you can see the majority of people who are borrowing Hustler Fund are the youth, of which out of the 48 and 52, 29.3 are aged between 40 and 59, while 9.4, wale wazee, 9.4 are aged above 60 years. So far, out of 60.5 billion borrowed, 48.1 billion has been repaid. 3.5 billion has been saved. Their savings, nataka ni emphasize hii kwa sababu Mheshimiwa Rais, wakati nilikuwa naongea kwa wateja wengine niliwauliza mlipata Hustler Fund, wakasema tulipata, lakini walichukua ushuru. Hakuna ushuru kwa Hustler Fund. Yale yako ukichukua shilingi 100, 70 ni yako unachukua, unaanza biashara yako, na ile 30 wanachukua na kuwekea. Out of hiyo 30, 30% shilingi 9, hiyo ni short term, unawekewa mahali Unaweza kuenda wakati una shida, unachukua hiyo. Ile 21, 70% wanakuwekea wewe, ukifika miaka 60, hiyo sasa ndio pension fund, pension fund yako. Ukiwa mzee, saa hiyo uko mzee, basi ndio unaweka. Wale wamesema wameweka, iko ile ya pension ambayo iko ambayo itakusaidia. So hiyo haikuwa ushuru, lakini ni pesa yako ambayo iko mahali. Na wale wana access hii pesa, 62% wana smartphones na 38% wana ile feature phone, ile mulika mwizi. So unajua wale mulika mwizi ni wengi. The fund has really supported people in various sectors, including agriculture, trade and services, manufacturing, and wale wametoa ushuhuda hapa, mmeyasikia. Your Excellency, as I conclude, I wish to commend every Kenyans who has embraced the Financial Inclusion Fund, Hustler Fund, and used it as a stepping stone to improve their lives. I also express my gratitude to you, Your Excellency, for this visionary leadership, unwavering support and commitment to the impactful success of the fund. Let us borrow. Unajua wakati ule mimi nilikuwa nasema usilipe. Si mlikuwa mnajua mahali nilikuwa. Lakini saa hii nimefika pale, nimeona hii ni kitu mzuri. Si no? Hii ni kitu mzuri, inasaidia watu wetu. Kwa hivyo kama wewe umekopa, hata umeona ule alikuwa hapa alikuwa anaomba. Ameomba kwa Mwenyezi Mungu, mlipe. Mkilipa na wale wengine watafaidika, si ndio? Lakini nitakuwa namtembelea polepole. Na mwingine alikuwa anasema ati Hustler Fund inakupeleka CRB. Hustler Fund haijapeleka mtu yoyote CRB. Nataka niseme hapa. Lakini wale ambao wameendelea hawalipi, tutakuja tuongee na tuketi hivi tumeketi, tuone ya kwamba mmelipa. Remember, the financial inclusion is a more than just a financial tool. It is a testament to our collective commitment to the bottom-up transformation agenda that leaves no one behind. Tunataka kila mtu. Unajua pesa ya chini sana ilikuwa sijui 100, unaanzia hapo, ukiendelea vizuri, unaendelea pale ambao walikuwa wanafanya vizuri, ndio kwa sababu tuko hapa, wamefika 50,000 kila wakikopa na ulipe kwa hiyo siku 14. Kwa hivyo I want to appreciate this fund and I want to commit myself as the cabinet secretary in charge that we will work together tusaidiane. We see that Kenyans improve their lives. With those few remarks, ladies and gentlemen, be upstanding. I want to invite His Excellency the President to address the gathering. Karibu sana, Your Excellency.